Sisi tunazungumza sana kuhusu kujenga vituo vya afya, hospitali, zahanati na kadhalika. Tupo kwenye part hiyo. Nchi nyingi za Kiafrika zipo kwenye hardware part of development. Hardware, jenga daraja, jenga hospitali, jenga shule na kadhalika. Nchi zingine wapo kwenye software part, ambayo sasa wanabishana labda kuhusu bima, kwamba hizi bima ni kubwa au ni ndogo hapo kwenye afya. Wakati wewe unapambana kwenye eneo la kufikisha angalau zahanati ijengwe kwanza. Ikishajengwa unaingia kwenye sehemu ya pili, iletewe watumishi wanaojitosheleza, wanatangulizwa wawili au watatu wa kwanza, baadaye wengine watakuja. Wakishakuja inakuja kwenye madawa yanapatikana vizuri na vifaa, ndo upo kwenye hiyo hardware party. Wengine wapo kwenye software party, kwamba tayari vipo vifaa, vipo watumishi wapo, hiyo huduma yenyewe ubora wake unakidhi kwa kiwango gani? Kwa hiyo niseme kwamba changamoto kiukweli sisi bado tunazo sana. Bado tunazo sana. Lakini kuna hatua tunapiga. Kwa kuwa tunapiga hatua, tusiwakatishe tamaa watu ambao wanaona hatua zinapigwa, lakini tusiwasifie sana watu, kwa sababu hapa tulipo tunatakiwa tuende mbele sana kuliko hapa
Zaidi.
Unajua Charles, maendeleo ni mchakato usiofika kikomo.
tulipo.
Sawa sawa.
Maendeleo ukiwa nje inaonekana kama ni jambo la kulala na kuamka. Ukiwa ndani ni safari ndefu, na kadiri unavyotengeneza maendeleo yana mchezo wa kuzalisha pia changamoto mpya.
Jana na leo. Jana na leo.